Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Marko sura ya 4 mstari wa 35 hadi 41. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo. Nani? Ni Yesu, katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo, nani? Yesu, katika sherti, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Bwana Yesu asifiwe sana. Hii story inawezekana ulikwisha kuisikia sehemu mbalimbali, watumishi wa Mungu wakihubiri, lakini mpaka Mungu ananipa mistari hii, kuna kitu ambacho Mungu anahitaji kukufundisha ili kukuongezea kitu zaidi, ili kukuongezea maarifa zaidi ya kuendelea kumtegemea yeye katika shughuli zako ambazo unazozifanya. Inawezekana ni katika kazi, inawezekana ni katika ndoa, inawezekana kwa wale ambao wanasoma katika elimu yao ambao wanasoma, inawezekana ni katika biashara zako ambazo unazozifanya, lakini pia inawezekana ni katika kazi yako ambayo unaifanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kumbuka Yesu anaianzisha safari, si wanafunzi wake walioianzisha safari. Ni Yesu ndiye anafanyaje? Anaanzisha safari ili wavuke kwenda mpaka ng'ambo. Ghafla upepo unatokea, naweza nikasema kama bahari inachafuka au kama ni ziwa linachafuka. Kuna kipindi fulani tumetoka hapa tukaenda kwa Mwamgongo nafikiri, wakati wa kurudi mvua ikanyesha, tulikuwa tuko na mtumishi wa Mungu hapa. Yaani unaweza kuomba kwamba kwa nini ulipanda boti, kwa nini hukupanda gari? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwa wale ambao wameshasafiri hizi njia za maji wanafahamu jinsi ziwa au kama ni bahari inapokuwa imefanyaje, imechafuka. Lakini kumbuka kwamba Yesu ndiye alianzisha safari hii, akawaambia kwamba wavuke waende mpaka ng'ambo. Kuna kitu gani ambacho alikuwa anakifuata kule? Yesu ndiye alikuwa anajua kwamba kuna kitu ambacho kinatakiwa kifanyike katika sehemu ile pale. Wanafunzi wake wakahangaika kutumia akili zao kwa ajili ya kutuliza ule upepo. Hakuna upepo ambao ulitulia. Wakatumia maarifa yao, kwa sababu walikuwepo wamebobea katika swala zima la uvuvi. Walikuwa wanajua upepo wa namna hii tufanyeje ili uweze kufanyaje, ili uweze kutulia. Lakini hakuna ambaye aliweza. Katumia kila njia ya kuweza kutuliza, lakini hakuna aliyeweza kutuliza ule upepo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kiwango chako cha maisha, mafanikio au uchumi kinategemea kiwango chako cha imani. Habakuki katika sura ya 2 mstari wa 4b anasema kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Warumi inatuambia tumehesabiwa haki. Ibrahimu hakuhesabiwa haki kwa matendo yake, alihesabiwa haki kwa imani. Baada ya Mungu kuona imani yake aliyoitoa baada ya kutaka kumtoa nani? Mtoto wake Isaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mtoto wake. Kumbe tunaweza tukajihangaisha sana na maisha ya kila siku, kumbe ni kwa sababu ya imani zetu. Bado imani zetu zinakuwa zina mashaka ya kuamua jambo ambalo unataka kuliamua masaa machache yajayo, kwamba kuna kitu ambacho unataka kukifanya, unaogopa kukifanya. Kumbe katika ile imani ambayo ungeamua wakati ule pale, kuna mabadiliko ambayo yangekuja katika kazi ambayo unaifanya, katika ndoa ambayo ulionayo, katika familia yako ulionayo. Kuna kitu ambacho Mungu angekibadilisha kutokana na imani yako ambayo ulikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ibrahimu alimpenda sana Isaka, alimpenda sana kwa sababu alikuwa ni mtoto wake wa kipekee kabisa. Lakini kumbe Mungu kupitia kwa yule mtoto wake Isaka, Mungu alimwandaa kuwa baba wa mataifa yote haya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Isaka anakufa kiroho kwenye moyo wa Ibrahimu, alikufa kabisa, lakini kimwili hajafa bado. Lakini kiroho Ibrahimu alikuwa amekwisha kumuua nani? Isaka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kiwango chetu cha imani kinasaidia kuweza kusimama zaidi, kuweza kufikia viwango vingine vya kimaisha, katika mafanikio, katika afya zetu. Kiwango chetu cha imani kinaweza kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Na mara nyingi watumishi wengi wamekuwa wakishindwa kuombea imani zao, na matokeo yake imani zao zinashindwa kupanda juu, zinashuka chini. Ni kwa nini? Ni kwa sababu shetani hataki kuona imani yako ikisogea mbele. Anatamani kuona imani yako ikiendelea kushuka chini, kama jinsi imani za wanafunzi wa Yesu zilivyokuwa. Hazikuwa zimesimama zaidi, zilikuwa zinashuka kwa sababu hawakuwa na imani. Lakini Yesu akasema kwamba hata ukiwa na imani kama punje ya haradali, utaweza kuambia mlima huu toka hapa kwenda sehemu nyingine. Siku moja nikasema hapa kwamba kuambia mlima huu toka hapa kwenda sehemu nyingine ni ndani ya mtu, kumwombea mtu akapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuweze kuombea imani zetu ili tuweze kufika viwango vikubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu hapendi kuona maisha ambayo tunaishi, kwa sababu alimtuma Yesu Kristo ulimwenguni ili aje kutufia, ili tuweze kumwomba yeye kile kitu ambacho tunachokihitaji, tumshirikishe yeye. Na hatuwezi kumshirikisha Mungu akatupa akajibu mahitaji yetu tukiwa ni wachafu. Tunapokuwa ni wasafi mbele za Mungu, Mungu anaachilia zile haja ya mahitaji yetu. Mathayo 7:7 anasema kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hata akasema kwamba je, mimi si zaidi? Kama nyie mnaweza mkawapa watoto wenu vitu ambavyo wanavyovihitaji, si zaidi Bwana Mungu wenu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuweze kuwa safi, tuweze kukuza viwango vyetu vya imani. Yesu Kristo akamwombea Petro imani yake, kwa sababu kuna kitu alichokiona ndani ya Petro. Kwa hiyo Mungu anatamani sana kuona viwango vyetu vya imani vinapanda juu zaidi. Ili kutimiza lile kusudi la Mungu, tunahitaji imani iweze kupanda juu zaidi, kwa sababu unapokuwepo hapa unafanya shughuli nyingi sana, inawezekana unazifanya kwa kutumia akili zako, humshirikishi Mungu. Kumbuka wanafunzi wa Yesu walitumia akili zao kwa kiasi kikubwa kutuliza ule upepo, lakini hawakuweza. Lakini tunahitaji tumshirikishe Mungu kila kitu ambacho Mungu ametuambia tukifanye, tunatakiwa tuweze kumshirikisha yeye aliyetupa ili tuweze kusimama. Kwa hiyo lazima tuweze kuhakikisha kwamba tunaombea imani zetu. Mungu wa mbinguni awabarikini sana.